Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 3, somo lisemalo mlango ulio wazi. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Kwa imani Henoko alihamishwa, asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Waibrania 11 mstari wa 5. Tunapojifunza kutembea kwa imani na wala si kwa hisia, tutakuwa na msaada kutoka kwa Mungu pale hasa tunapouhitaji, na amani yake itakuja mioyoni mwetu. Yalikuwa ni maisha haya sahili ya utiifu na imani ambayo Henoko aliyaishi. Ikiwa tutajifunza somo hili la imani sahili, maisha yetu yanaweza kuwa ushuhuda ule ambao aliupokea, kwamba alimpendeza Mungu. Katika kila hatua ya ujenzi wako wa tabia unapaswa kumpendeza Mungu. Hili unaweza kulifanya. Kwa kuwa Henoko alimpendeza japokuwa alikuwa akiishi katika zama zilizopotoka. Na wapo akina Henoko katika siku zetu hizi. Kwa miaka 300 Henoko alikuwa akitafuta usafi wa moyo ili aweze kuwa katika upatanifu na mbinguni. Kwa karne 3 alikuwa akitembea na Mungu. Siku kwa siku alitamani muungano wa karibu zaidi. Ushirika ulikuwa karibu zaidi na zaidi, hadi Mungu alimchukua kwake. Alikuwa amesimama kwenye kizingiti cha mlango wa ulimwengu wa milele. Hatua moja tu kati yake na nchi ya wenye heri. Na sasa milango ilifunguliwa. Matembezi pamoja na Mungu ambayo yaliandamwa kwa muda mrefu sana duniani yaliendelea, naye aliingia kupitia malango ya mji mtakatifu, wa kwanza kati ya wanadamu kuingia hapo. Akiwa na neno la Mungu mikononi mwake. Kila mwanadamu popote pale fungu lake katika maisha litakapowekwa, anaweza kuwa na ushirika ule kama atakavyochagua. Katika kurasa zake anaweza kufanya mazungumzo na watu waheshimiwa na walio bora kabisa wa jamii ya wanadamu, na anaweza kuisikiliza sauti ya yeye aliye wa milele huku akizungumza na wanadamu. Anaweza kuishi katika ulimwengu huu akiwa katika angahewa ya mbingu, akiwapa wakazi wa dunia wenye huzuni na wenye kujaribiwa mawazo ya tumaini na tamaa ya utakatifu.
Kama yeye yule wa zamani aliyetembea pamoja na Mungu, akisogea karibu zaidi na zaidi kwenye kizingiti cha mlango wa ulimwengu wa milele, hadi milango itakapofunguka naye ataingia hapo. Hatajisikia kuwa ni mgeni. Sauti zitakazomsalimia ni sauti za watakatifu ambao bila kuonekana walikuwa marafiki zake duniani. Sauti zile ambazo hapa alijifunza kuzitambua na kuzipenda. Yeye ambaye kupitia neno la Mungu ameishi katika ushirika na mbingu, atajisikia kuwa nyumbani katika ushirika wa mbinguni. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Mlango Ulio Wazi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa malango ya mbinguni yako wazi kwa ajili yetu, na ni nafasi yetu kufanya ushirika pamoja nawe. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.